Tunaanzia hapa ambapo jamaa alifika na baiskeli yake nje ya nyumba ya kina Yiwa.
怎么了？
Anasema nini kinachoendelea? Mbona kama vile unalia?
没有，刚才炒菜熏的。
Alimwambia hapana, ni moshi tu unaotumia kupika hapa.
医生怎么说？
Dokta alisema nini kuhusiana na tumbo lako?
没什么，
Amesema hakuna, kila kitu niko sawa. Basi vizuri kama uko sawa.
到底哪里不舒服？
Lakini kuna tatizo gani? Kitu gani kinachokusumbua zaidi?
好大的花啊！
Anasema umekuja na maua mazuri.
喜欢吗？
Anasema umeyapenda?
送你吧。
Haya basi ni ya kwako.
这花可给我惹了不少的麻烦。
Lakini angalia asije kuletea matatizo.
花能惹什么麻烦？
Tokea lini maua yanaleta matatizo?
你花粉过敏吗？
你别 干认识我，我哪那么见鬼？
Hauna haja allergy nayo? Anasema maua hayaleti allergy na mimi sina allergy nayo hata siku moja.
这花 真好看，
Kiufupi ni kwamba maua haya ni mazuri sana.
不过应该过两天就枯萎了吧？
小明，回家吃饭了。
We Ming, njoo bana, msosi wa jioni umefika. Haya, nakuja mama.
怎么又趴电视？
Alafu na wewe mtoto wake unasikia bana.
观 察下，说了就忘了。
Nilikwambia kusimama simama kwenye madirisha ya watu utasababisha maneno ya umbea sasa hivi hapa. Allah. Yao aliyanusa maua yale, yes. Aliyapenda sana bwana. Anasema mimi sina allergy na maua hata siku moja. 0622113984, hiyo ndo namba yangu ya simu. Lakini pia nikukumbushe kuwa tunalo group la WhatsApp ambalo unaweza ukajiunga.
苦难是人生的芬芳。作 者唐小敏。
Anasema maisha wakati mwingine, ugumu wa maisha ni funzo.
黑暗里的芬芳，像温柔的诗篇，在无人知晓的 静谧中，一字一句的融化。
Kuna mtu alikuwa akisoma shairi katika darasa la jamaa. Sasa jamaa yeye yuko busy tu huko anachungulia nje.
如 果 在明媚的 晨光下，也许没有人会注意到那悄然的香气。正如没有经受过挫折，就意识不到成功的可贵。
Sasa yao amechelewa sana darasani bana.
课都快上完了，你去哪儿了？
Wewe unakujaje wakati darasa linaisha? Ulikuwa wapi?
我上厕所，
Nilikuwa toilet, nilikuwa chooni.
上厕所需要这么久吗？
Chooni muda wote wote huo.
我肚子疼。
Nina maumivu ya tumbo. Wewe dogo.
你看看你这个学习态度，怎么跟你的双胞胎姐 姐 一个样？
Hii ndio hali yako sasa hivi, si ndio? Wewe muda wote unamwangalia dada yako, anasema hatufanani kabisa na dadangu, kwa sababu muangalie dadangu.
你给我好好站着吧。
Sasa utasimama hivyo hivyo mpaka kipindi kiishe, pumbavu.
好了，你先回座位上坐吧。
Haya, naomba jamani kila mtu akachukue siti hapo.
老师，我还继续念吗？
Kwa hiyo niendelee kusoma mwalimu?
念吧，马上就下课了。
Hapana, mtakuja kusoma baadaye darasa langu likiisha, sawa?
你 们下课以后记 得找唐小米进来看。
Msisome sasa hivi. Kibinti fulani kina vituko kikaendelea kusoma kwa lazima,
苦难 是道加法题，人生的苦难有很多，苦难 涂抹在幸福之上，仿佛 焦灼的黑色柏油。
ili tu mradi mwenzake akose kipindi hichi wasirudie kusoma. Mwalimu amesema kwamba hiyo tamthilia, hiyo novel mtaisoma baadaye, lakini anasema nataka niisome sasa hivi ili mwenzake tu asifaidi chochote kile baadaye, kwa sababu akisoma baadaye si lazima atarudia.
他长得也好看，是吧？晚上我请你们唱歌呗。
Yaani mimi ningekuwa wewe, haki ya Mungu, ningemfuata yule mkaka yule.
我们把班长叫 上来。班长那是
Ha? Sio kwamba hapatikani, mbona mule yao anampata muda wote tu. Yaani shida ni wewe tu.
你那小短裙都派上用场了。
Simuona yule pale. Tumieni fursa yenu jamani. Nenda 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 nenda. Wanampampu mwenzake, bwana fanya uhakika uende.
班长，
Monta vipi?
一样没事吧？那 今晚也没办法 找他去唱 歌了。
Huko yao anaendelea vizuri. Nitaka nijue kama utaenda kwenye party ya jioni.
那班 长今晚有空吗？
Utaenda na sisi?
我吗？
Mimi?
今晚 作业太 多了。
Hapana, na kazi za nyumbani nyingi sana.
果然啊，
果然 什么？
Nilijua tu yani.
他如 果说班长架子挺大，我肯 定请不动，我自己还不信说要试试，这 下 丢人可丢大了。
Samahani lakini. Yaani ningefurahi sana yani. Kiukweli kuna vitu nimeandaa na nimenunua kwa ajili yako. Hii ni aibu kiasi gani, ndaibika kweli mbele za rafiki zangu.
那你们晚上 几点到？
Haya sawa, ni muda gani tutaenda?
班长，你 答应了，你想几点就几点好了。
Kwa hiyo utaenda eti? Haya, njoo nikusaidie kabisa. Nitapenda sana hiyo kitu. Jamani, mambo yametiki. Anapa taarifa wenzake mambo yametiki, yeye kuongozana na huyu Monta. Yaani wanamkubali sana Monta wao. Sasa baadaye usiku
那我出门了，
mzee naondoka.
别太晚啊。
Usichelewe kurudi.
小明，钱带够了没？
Sasa wewe Ming, vipi una pesa?
带够了。
Anasema ndio mama ninazo.
早点回来啊。
Anasema basi usichelewe kurudi sawa. Kibongo bongo hapa hela sina. Lakini mwenzetu ameulizwa pesa unazo, anataka kuongezea.
肚子还痛吗？
Vipi tumbo linaendeleaje?
你妈呢？没在家吗？
Anasema mamako yuko nyumbani pia. Lakini yao hakujibu lolote.
怎么了？你怎 么了？
Alimwambia uko sawa?
瑶，瑶，瑶，你怎么了？
Basi Yao alianguka chini bwana. Kumbuka Yao ana ugonjwa ambao unamsumbua. Sasa alimuuliza hata daktari, imekuwaje mimi nimekuwa na magonjwa ya zinaa wakati sijawahi kitu chochote katika maisha yangu? Aliita sana Yao, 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 Yao. Sasa hivi anavyoita anakumbuka kipindi fulani akiwa na familia yake, baba na mama. Baba alikuwa akamwambia, baba na mama yako tuko hapa. Baba anabembea huku juu. Kuwa makini mwanangu. Ndo maneno aliyokuwa akiambiwa kipindi hicho. Mtazame babako. Haya ndo maisha alikuwa akiishi Yao. Akakumbuka utoto sana, namna ambavyo familia yake ilikuwa ikimkea, namna ambavyo familia ilikuwa ikimjali. Kuna siri gani kwa Yao na kwa nini ameumwa ugonjwa huo ambao ni nadra sana kumkuta mtu ambaye hajashiriki mambo fulani. Sasa huyu yeye amekuwaje akaumwa ugonjwa huo? Baadaye anakuja kushtuka yupo katika hospitali. Yupo katika hospitali. Lakini Ming ndiye aliyekuwa amemleta hospitali, aliyekuwa akimkea. Alishtuka tu.
先别动，快躺下。
Unaweza ukalala usi.
医生说，
医生跟你说什么？
Dokta amesemaje? Dokta amesemaje?
医生说你高血压，你再 这样乱动 不行了。
Amesema una hypertension, una shinikizo la damu. Kwa hiyo nasumbuliwa na hypertension.
医生说你就是精神压力 太大了，
Anasema yeye una pressure ya kushuka pia.
小心手。
Vipi mkono wako?
启明，
Lakini gharama ni kiasi gani?
花了多少钱？
Ni gharama kiasi gani hapa Chiming?
挂号，吊这个药花了多少钱？
Yaani kuanzia nilipoanza kusajiliwa na vipimo hivyo
我得还你啊。
钱的 事儿你就先别管了，先 好好睡觉吧。
nitalipia baadaye. Achana nayo, nitalipa mwenyewe bwana. Wewe endelea kulala tu.
启明，你就是对我太好，
Sasa Chiming, umekuwa mwema sana kwangu.
好的有时候，我觉得你做什么都是理所当然。
Wakati mwingine sasa naanza kuogopa, nahisi kama vile nachukulia kama faida sana.
很有可 能有一天，你把心掏出来放在我面前，我也觉得没什么，
Huenda siku moja utakuja kunipa moyo wako hivyo hivyo. Ndajikuta tena nachukulia faida hivyo hivyo tena.
没准还会在上面踩上几脚。启明，你还是别对我这么好，
Chiming, kiukweli usiwe mwema sana kwangu kiasi hicho ambacho upo sasa hivi.
你对 我越好，
Kwa sababu unapotoa mara nyingi sana unanifanya niwe rahisi.
我的感情就显得更廉价。
Wema wako ndivyo ulivyo.
你这突然胡说什么呀？
Unamaanisha nini bwana?
没有，我就想知道多少钱。
Hamna, sina ninachomaanisha. Nahitaji kuiona tu hiyo bili hiyo ikoje.
都说了这个你先别管了，你可不可？
Nimekwambia iache bwana, mimi nitalipa mwenyewe.
我给你倒杯水。
Nasikia una kiu sasa hivi, ngoja nikupe maji. Sema unavyojitoa sana kwangu utasababisha niwe bei rahisi. We acha. Hii ni kwa ajili ya Chiming. Ondoka hapa sasa hivi. Alikuwa akiwaambia kwamba huo msosi ni wa Chiming. Basi Chiming baadaye akawa anampa maji. Anamwambia nilikuwa najua unasikia kiu. Chiming kumbuka ana appointment ya usiku wa leo.
你今天晚上不是要去唱歌吗？
Ne. Vipi hauendi kwenye ile party ya karaoke ya usiku?
哦，对，你不 说 我 还忘了。
Bora umenikumbusha bwana. Chiming sio mtu mwenye mizarau kiasi kwamba wa kupuuza puuza mambo. Hata kama akialikwa na kidampa yoyote huwa anaenda. Na kama hatoenda basi anahakikisha anatoa taarifa. Hello. Jamani, Chiming anapiga simu, naomba mzime mziki tafadhali. Yaani watu wazime mziki baa nzima kwa sababu Chiming anapiga. Ndio Monta.
你快到了吗？
Vipi unakuja?
啊？
Nini tena?
哦，没关系，没关系。
Lakini basi sio mbaya bwana.
腰还好吧？
Vipi Yao, lakini anaendelea vizuri.
那要不要我们去医院看看他呀？
Kwa hiyo yuko hospitali na wewe, si ndio?
嗯，好，那你好好照顾他。
Sawa, basi naomba uchukue uangalifu kwa ajili yake, sawa?
嗯。
Sawa. Kwa heri. Kiukweli anaumia sana anaposikia habari ya Yao kuwa na ujirani na Chiming. Inamuumiza sana. Anapata hasira zaidi. Na alikasirika leo si mchezo.
Chiao aliamka asubuhi. Inaonekana ana hypertension.
启明，
Anamwambia Chiming,
我刚才
nimeota ndoto kwamba eti umekufa.
梦到你死掉了。
梦都是反的呀。
Siku zote ndoto sio za kweli. Yaani ndoto sio za kweli kabisa. Usiamini amini sana ndoto.
对，
Ni kweli kabisa ndoto sio za kweli kabisa, naamini hivyo.
梦都是反的。
Ameota mwenzake amekufa, anakuja kumsimulia. Lakini bado anakumbuka tukio hili akiwa na familia yake. Sasa tujue yule mama anaishi naye, je, sio mama yake au? Kwa nini Yao anaumwa ugonjwa huu, ugonjwa ambao kwa kawaida si rahisi kuupata, lakini familia yake kiuhalisia ni ipi hasa? Kwa sababu anatembelea maeneo ambayo yanamkumbusha kumbukumbu za utoto sana. Kuna shida gani? Bado ni episodi ya pili. Tunaendelea, tutafahamu mengi. Yes. Hili ni eneo ambalo alitumia kukaa yeye na familia yake. Yaani katika dunia hii ambayo tunaishi kuna watu wanapitia mambo magumu sana ambayo kama wangelikubadilishia hayo mambo yakawa kwenye upande wako, basi usingeliweza kuyamudu. Ndio maana wanasema usitamani kiatu cha mwenzako, kwa sababu ukivaa wakati fulani unaweza usitembee.
吃饭了啊，他爸，你把那裤子换下来洗了。
Alafu na wewe mzee bana, hakikisha nguo zako za ndani unapeleka kule bafuni tukakufulie. Mama anamwambia mume wake. Basi mzee akawa ameweka pesa pale. Kumbuka sasa jamaa kule hospitali kule kuna deni na amemwambia binti asihofu.
对了，他爸，那 洗 衣机的内桶啊要修了，生锈了。
Msosi mzuri sana huu mzee. Alafu ile mashine ya kufulia na ile silinda imepata kutu.
问了 修理的人，一开口啊 就要收600，真 是天理地理，有钱有理啊。
Kwa hapo kiukweli inahitajika tu fundi. Na pesa ni kama yuani 600 hivi. Nina uhakika suluhisho kamili ni pesa. 600. Mzee anakuja kuangalia kwenye wallet anagundua pesa imetembea. Sasa mzee unajiongeza tu, unajua hapa kijana wangu kajiongeza kwenye wallet yangu. Mzee hakuzungumza neno. Basi kesho yake darasani,
找我有什么事吗？
nini nikusaidie?
没事，就 是齐明说你昨天晕倒了，你 还好吗？
Anasema hamna ambacho utaweza kunisaidia. Nasikia jana ulikuwa unaumwa sana. Vipi sasa hivi uko sawa?
哎，对了，他们都说你跟齐明只是邻居关系，可 我总觉得……
Okay sawa. Hivi nyinyi ni majirani, si ndio?
别觉得了，就 是邻居关系。
Anasema usiwe na hofu bana, sisi ni majirani. Sisi ni majirani tu.
今天下午第四节课，因为老 师有事儿，所以 直接回家了。
Jamani, ratiba ya mchana hakutakuwa na kipindi. Kwa hiyo mtaenda nyumbani.
那你好好注意身体。
Kwa hiyo mtakiwa kujisomea somea wenyewe. Anamwambia uwe makini pia.
你要走吗？有没有？
Vipi unaendeleaje? Kwenye pua yako kuna tatizo hapa kidogo. Anamjali sana Yao, jirani yake.
这几天我要出去集训，不在学校，自己照顾好身体。
Leo nitakwenda kwenye mafunzo, kwa hiyo naomba ujiangalie sana, utaelekea nyumbani peke yako.
我要先去趟医院，高血压的事，回山后再去复 查一下。
Basi mimi naenda hospitali kwa ajili ya kuangalia mambo yangu ya shinikizo la damu haya. Kaambia basi sawa, kamata mpunga huu.
你哪来 的钱？
你 先拿去。
Anasema hii pesa umepata wapi? Anasema nikwambia chukua.
你 先告诉我这钱哪来的？
Umeipata wapi kwanza pesa hiyo nijibu kwanza.
我偷我爸的，
Anasema nimemwibia baba.
还回去。
Basi rudishe kwa babako.
没事儿的，不 会被发现的。
Nimekwambia kamata, shika, haina shida hii.
你立刻还回去！
Nimekwambia rudisha hiyo pesa sasa hivi.
干嘛把自己弄得这么脏？
这还是为了你。
Rudisha home bana.
谁让你为了我？你自我感觉会不会太好了？
Mimi sihitaji hiyo pesa.
我开口求过你一个字吗？
Unanielewa vizuri? Na sihitaji pesa yoyote na sijakuomba kwamba wewe unanipa pesa, sawa?
还 回去！
Akamwambia sijakuomba unipe pesa. Akachukua kabaiskeli kake ndoki. Basi akaokota misimbazi yake. Yuan hiyo eh.
哦，这是
这你有份。
Yuan.
啊？
Unajua ile yuan ni pesa ya Kichina.
我不会开玩笑。
Kwa hiyo
我找你是想跟你说，这几天的集训跟竞赛要
要 多少钱？
vipi kiongozi alikuwa anauliza kwamba
多少钱？哎，不是，不是那个意思，是领队老师在统计有 多少人要住宿 舍还是回家住之类的。
hapana, sio issue ya pesa. Alikuwa anataka kufahamu kwamba je, utalala dom au utatokea nyumbani kwenye ile
啊，我 住宿舍。
好呀。
event. Anasema basi mimi nitatokea dom.
你有不擅 长的事啊？
Anasema basi vizuri.
没关系啊，我也有。
会吗？不过你这么聪明，多练习的话肯定会进步的。
Basi walikuwa akipiga piga akimpa ratiba fulani, kuna kipindi kitafanyika, kwa hiyo watauliza nani atalala dom, nani atarudi nyumbani. Jamaa amesema mimi nitalala dom hiyo siku ya kipindi hicho. Yuan ni pesa ya Kichina eh?
Alafu ukizungumza Yi Yuan unamaanisha hospital au hospitali, yani hospitali inaitwa, ukitanguliza pale Yi alafu ukamalizia neno Yuan, ila utamkaji wa China wanapenda sana kutumia tone. Hizi toni ndio zinamata sana. Kwa mtu anaweza akatamka neno hilo hilo akamaanisha kitu kingine. Kwa hiyo ukienda China ukisikia Yuan anamaanisha hospitali. Hospitali, hospitali. Basi alikuwa akiendelea kumfuatilia. Sasa kwa bahati mbaya amemkuta kaka yake hapa. Kakake alikuwa kuongaonga watu bwana. Anaiba pesa ni kakake, anashinda huko nyumbani huko anaongaonga watu pesa. Kumlazi. Basi alikuja maeneo ya Herbal Clinic tunasema, tiba za asili. Na bahati mbaya hapa wanatibu magonjwa ya utakuwa umenielewa vizuri. Ukiingia hapa mwanzoni, mtu fundi cherehani hana habari na wewe bwana. Waendelea kupanda juu huko, utakutana na Masai, tiba za asili. Anatibu magonjwa yote ya nanili. Magonjwa yote ya nanili. Basi ikabidi apande juu kabisa huku, juu kabisa ya ghorofa. Kuna chumba cha siri mno, kwa hata mwenyewe kuingia kwake ikawa ni katika namna ya asili asili kidogo. Hatujajua yule anayemwita mama ni nani kwake, lakini ni mtu anayeonekana muda mwingi anakalipa kalipa tu, kuwa mkali mkali hivyo na mambo kama hayo. Alipanda juu kweli kweli bwana. Mganga wa tiba asili yuko huko juu kabisa huko. Alimfuata. Baada ya hapo alichukua dawa, ikabidi akimbie haraka haraka kwa sababu ndani somo kukaa sana. Ashapewa dawa, lakini hii hospitali ni zile hospitali zinazouza madawa ya tiba ya magonjwa fulani fulani.
下一个，
Anasema ehe, nimekukuta. Akampiga picha. Akalipiga picha na lile neno la kile kituo.
这里的病
Anasema nilivyojaribu kusoma magonjwa wanayoyatibu hapa
有好多生僻字啊。
nadhani utasoma kwa shida sana shuleni pale. Yaani nilivyojua tu ugonjwa kwamba kuna magonjwa fulani unaumwa, lazima utasoma kwa shida sana pale shuleni. Maana yake ni kwamba ataenda kusambaza hiyo taarifa ya kwamba binti huyu anaumwa ugonjwa fulani. Kweli shughuli ilianza, akaandika jina la ugonjwa ule. Andika kwenye kiganja mara ugonjwa fulani kaswende. Akasema nimejaribu tu kuongea kaswende hiyo lakini hawajautaja ugonjwa, wamesema ugonjwa wa zinaa. Anasema kwa hiyo amepata huo ugonjwa kwa sababu ni promiscuous, ni nini, ni mzinzi. Watu ndio walikuwa wakiongea shuleni kwamba huo ugonjwa ameupata kwa sababu yeye ni promiscuous. Yani kwa kizungu mzinzi tunasema promiscuous. Basi alinyanyapaliwa sana, sio kidogo. Watu walikuwa wakimbeza bwana, mzinzi mzinzi, mzinzi mzinzi. Hata kumjali kwenye chakula walikuwa wamjali kabisa, walikuwa wakimwagia tu ovyo ovyo tu. Kila mtu alikuwa akiandika mzinzi, infectious, ameathirika. Hawezi kuja kurudi shuleni mpaka aje kupona ugonjwa huo. Wanafunzi wote walikuwa wakiongea hayo maneno, lakini hatujajua ameupataje ugonjwa huo. Ikiwa yeye mwenyewe binafsi anasema hajawahi katika maisha yake kufanya upuuzi wowote ule. Yeah. Promiscuous. Alikuwa ameambiwa kuwa wewe ni mzinzi. In short, alibezwa sana. Mwisho alifikia waamuzi. Kama unakumbuka mwanzoni kabisa mwa tamthilia yetu, ni kama tumerudishwa nyuma hivi. Mwanzoni kabisa mwa tamthilia yetu, msichana huyu alionekana akiwa pembezoni mwa bahari, akajitupia kwenye kina kirefu sana. Kama unakumbuka, ni maeneo hayo hapo. Basi baadaye Alikuwa akilifuata begi fulani hivi, liko pembezoni kidogo mwa maji, ilikuwa likielea begi lake la shule. Sasa hivi shule imekuwa ngumu, ngumu sana, ngumu sana, sio kidogo. Ni kama wale wanafunzi ambao unashangaa mnasoma naye, alafu unakuja kuambiwa bana, huyu mwanafunzi ameathirika. Unajua anakuwa maarufu sana shuleni. Sasa ndivyo ilivyokuwa. Yule dada alianza kumsambazia. Sasa baadaye kulifuata lile